Ikiwa ni siku 1000 zimetimia toka kuanza kwa mapigano kati ya Urusi dhidi ya Ukraine, kwa mara ya kwanza Ukraine imetumia makombora ya Marekani ya masafa marefu yanayofahamika kama ATACMS. Uamuzi huo wa Ukraine kutumia makombora hayo ya Marekani uliidhinishwa na Biden siku chache zilizopita, jambo ambalo limemwamsha rais wa Urusi Vladimir Putin kupunguza uwezekano wa kutotumika kwa makombora ya nyuklia dhidi ya Marekani na Ukraine kwa ujumla. Rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumanne alipunguza kizingiti cha kutumia silaha za nyuklia kwa kujibu mashambulizi ya kawaida ya aina mbalimbali. Uamuzi huo wa Putin baada ya majeshi ya Ukraine kuishambulia Urusi kwa kutumia makombora ya ATACMS yaliyotengenezwa na Marekani. Putin alipitisha mabadiliko hayo siku chache baada ya maafisa wawili wa Marekani na chanzo kimoja kilichohusishwa na uamuzi huo kusema Jumapili kwamba utawala wa rais wa Marekani Joe Biden ulikubali Ukraine kutumia silaha za Marekani kushambulia ndani ya Urusi. Urusi imekuwa ikionya mataifa ya Magharibi kwa miezi kadhaa kwamba ikiwa Marekani itaruhusu Ukraine kurusha makombora ya Marekani, Uingereza au Ufaransa ndani ya Urusi, Moscow itachukulia wanachama hao wa NATO kuwa walishiriki moja kwa moja katika vita vya Ukraine. Dhana mpya ya nyuklia ya Urusi ambayo inaweka mazingira ya masharti ambapo Putin anaweza kutumia makombora ya nyuklia kutoka kwenye hifadhi kubwa zaidi ya silaha za nyuklia duniani ilipitishwa siku ya Jumanne. Kwa hiyo baada ya Ukraine kuishambulia Urusi kwa kutumia hayo makombora ya Marekani, siku ya Jumanne Putin amepitisha kwamba sasa tunaweza kutumia ile hifadhi ya ghara yetu, hifadhi ya makombora ya nyuklia tukatumia hata kwa mashambulizi ya kawaida, as long as mpinzani wetu Ukraine ameanza kutumia silaha kutoka kwa wanachama wa NATO ambazo kimsingi sisi tunaona kwamba hii ni hatari sana kwa nchi yetu. Wachambuzi walisema mabadiliko hayo makubwa zaidi ni kwamba Urusi inaweza kuzingatia shambulio la nyuklia kama jibu kwa shambulio la kawaida dhidi ya Urusi au mshirika wake ambalo linazua tishio kubwa kwa uhuru wao au uadilifu wa maeneo yao. Kwa hiyo wao wanasema kwamba hata shambulio la kawaida ambalo likaonekana kwamba hili ni shambulio zito bila kutumia silaha za nyuklia, wao wanaweza kalitem na wakaamua kutumia silaha za nyuklia. Kwa ujumla, Urusi inashusha kizingiti cha kutumia silaha za nyuklia kama jibu kwa shambulio la kawaida, alisema Alexander Graf, mtafiti mwandamizi katika taasisi ya utafiti wa amani na sera ya usalama ya chuo kikuu cha Hamburg. Dhana hiyo ilisema kuwa shambulio lolote kutoka kwa taifa lisilo na silaha za nyuklia lakini linaloungwa mkono na taifa lenye silaha za nyuklia litachukuliwa kuwa shambulio la pamoja. Aidha, shambulio lolote kutoka kwa mwanachama mmoja wa muungano wa kijeshi litachukuliwa kuwa shambulio kutoka kwa muungano mzima. Kwa hiyo mtu yeyote kutoka kwenye membership ile ya muungano wa kijeshi kama vile NATO akishambulia Urusi, basi itaonekana kwamba hilo shambulio ni la jumuiya nzima. Kwa jumuiya nzima hapo wanaiweka kwamba nyinyi mmejipanga kuja kwenye vita. Tutachukulia hili kama hatua mpya ya kipekee katika vita vya magharibi dhidi ya Urusi na tutachukua hatua ipasavyo, alisema waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov. Aliongeza kuwa wafanyakazi na data ya Marekani lazima walitumika katika shambulio la ATACMS dhidi ya Urusi. Kwa hiyo anasema kwamba kuna namna yoyote watu wa data wa Marekani walitumika katika shambulio hilo ambalo kimsingi makombora yaliyotupwa yalikuwa ni makombora 6. So ndo hivyo, taarifa zinasema kwamba Ukraine ilitumia makombora hayo ambayo yametengenezwa Marekani na walituma makombora 6 kwenye mji mmoja unaitwa Bryansk, na katika makombora hayo 6 kombora moja tu ndilo ambalo lilileta madhara kidogo na matano yalikuwa intersected. Kwa hiyo ndio hivyo, japokuwa hakukuwa na madhara makubwa, ila kwa upande wa Urusi wao wametema kama vile Marekani ameamua kuingia mazima, na Biden anamaliza muhula wake wa uongozi, anaingia Trump, na mwishoni kabisa Biden anaruhusu kufanyika vitu kama hivi. Ni which kwa upande wa Urusi wao wamesema kwamba watatumia makombora yao ya nyuklia. Yaani wamepunguza vile vikwazo vya wao kutumia makombora ya nyuklia kwa sababu wameona kwamba Ukraine ameanza kutumia makombora kutoka kwenye mataifa ya NATO ambayo kimsingi hayo makombora wao wanaona kwamba ni makombora hatari na yanahatarisha amani, usalama wa raia na nchi yao kwa ujumla. So Mwezi Januari ndipo ambapo tunategemea kumuona Trump katika ofisi za Marekani akiwa kama rais wa Marekani, na sasa hivi Biden anamaliza muhula wake. So kama alivyoahidi Trump aliahidi kwamba endapo ataingia kuwa rais wa Marekani au kuchaguliwa kuwa rais wa Marekani, basi kabla ya kuapishwa kwake atafanikiwa kumaliza vita ya Ukraine dhidi ya Urusi au vita mbalimbali kubwa ambazo zinaendelea ulimwenguni. Na mpaka sasa ni siku kadhaa zimepita toka uchaguzi wa Marekani ufanyike na hakuna chochote ambacho kimefanyika zaidi ya anachokifanya Trump kwa sasa. Anajaribu kubadilisha, kupanga watu ambao atafanya nao kazi katika utawala wake. So hajaanza bado kufanya kazi za international kama hizo za kwenda kuzungumza na kina nani na kina nani. Tunafahamu kwamba Trump ana ushawishi mkubwa sana kwenye swala zima la siasa ulimwenguni, na kama ambavyo alikuwa amesema yeye kwamba Biden alipunguza nguvu ya kuaminika ulimwenguni, nguvu ya heshima ya Marekani ilishuka chini ya uongozi wa Biden. Hivyo yeye anakuja kuweka mabadiliko kuhakikisha kwamba Marekani inapata heshima yake. Marekani ikitoa kauli fulani, basi kauli hiyo inasikilizwa na mataifa makubwa yoyote yale ulimwenguni, na ndio maana anasema kwamba hata PUTIN aliweza kuivamia Ukraine kwa sababu aligundua kwamba Marekani hawana nguvu. Marekani rais wao hana mamlaka ya kusema kwamba jambo hili lisifanyike ili lifanyike katika ulimwengu, kwa sababu yeye anaamini kwamba Marekani ni taifa kubwa na taifa nambari moja duniani, kwa hiyo linaweza kuamua dunia ingie katika direction gani. Moja kati ya weakness kubwa ambayo Trump aliona kwa uongozi wa Biden. Tutaona pia nini ambacho kitaenda kufanyika katika issue hii nzima, kwa sababu tunafahamu jinsi gani ambavyo PUTIN pia naye amekuwa ni mtu ambaye ni mkali, lakini pia tunafahamu nguvu ya Trump ambayo iliyopo. Nimeona pia hata rais wa Ukraine alisema kwamba Marekani ndio watu pekee ambao wanaweza wakamaliza vita yao ambayo inaendelea huko Ukraine, na ukiangalia katika vita hii Ukraine ndio ambayo imeathirika zaidi kuliko Urusi. Kwa hiyo rais mwenyewe wa Ukraine anaamini kwamba vita hii inaweza kumalizwa na Marekani. Of course ni kweli, kwa sababu Marekani ndio wanao provide silaha, Marekani ndio wanatoa financial support kwa Ukraine. Kwa hiyo endapo Marekani itaamua kupunguza baadhi tu ya misaada kwa Ukraine, basi tunaamini kabisa kwamba Ukraine itaamua kurudi nyuma na kuanza ku cease fire na kuachana na kupambana na Urusi. Na Urusi nao wakishagundua hilo, na kikubwa zaidi wao hawataki Ukraine awe chini ya NATO, ajiunge NATO, kwa sababu wanafahamu kwamba haitakuwa salama kwa upande wao, kwa sababu wapinzani wao kama Marekani na mataifa mengine magharibi watatumia hiyo fursa kwa namna nzuri au namna rahisi ya kuiangamiza Urusi, ambayo kimsingi ni taifa kubwa, taifa kubwa kijeshi, kiuchumi na kila kitu. Ni taifa ambalo linajitegemea kwenye mambo mengi sana Urusi. So ndo hivyo. Endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ. Tutazidi kukupa update zaidi kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea kati ya Urusi na Marekani, lakini pia Urusi dhidi ya Ukraine. Ni kweli PUTIN atafanikiwa kuivamia au kurusha makombora ya nyuklia, ikiwa ni miaka mingi imepita toka mwaka 1940 huko ambapo Marekani ilitumia makombora ya nyuklia Japani, Hiroshima na Nagasaki. So pengine akatumia haya mabomu. Haya mabomu kiuhalisia yamekuwa ni tishio sana, na endapo yatatumika katika dunia ya sasa, basi madhara yake yatakuwa makubwa sana, kwa sababu ukiangalia teknolojia ambayo ilikuwa inatumika mwaka 1940 huko na teknolojia ya sasa na madhara ambayo yalitokea katika tukio lile la kurusha kwa makombora Japani, je, sasa hivi teknolojia itakuwa imeadvance kiasi gani na madhara yake yatakuwaje? Na ndio maana mataifa makubwa duniani yanapambana sana kuacha kutumia makombora ya nyuklia kwa sababu madhara yake yanakuwa ni makubwa zaidi zaidi.